Wewe mbona kama una harufu ya dadangu? Unamfahamu dadangu?
Na harufu ya dada yako? Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Nilivyokuona tu nimesikia harufu ya dadangu kwako. Je, unafahamu alipo?
Kwani wewe dada yako ni nani?
Dadangu anaitwa Laika.
Oh, yule binti wa kiasili?
Ndiyo.
Yule naishi naye nyumbani. Yaani yupo kama mdogo wangu.
Kumbe hisia zangu zilikuwa sahihi. Ndio maana nilisikia harufu yake kwako.
Ni kweli? Nifuate basi twende kwa dada yako. Twende. Nifuate.
We mjomba, mimi siku zote niko hapa. Nani nilikuwa sikuoni, ulikuwa wapi?
Mjomba, mimi hizi siku 4 ambazo sikuwepo hapa kuna matatizo nilikuwa nimeyapata, ndio maana sikuwepo hapa.
Isingekuwa huyu binti hapa, mimi ningeishi vipi?
Ehe, tena umesikia mjomba? Huyu binti tunayemzungumzia hapa ndiyo chanzo cha matatizo yote. Tena nikwambie kitu mjomba, katika watu ambao usiweke karibu nao na nitakuwa ufukuze kwa haraka kabisa ni huyu binti. Yaani huyu binti ni mbaya, ni mbaya. Mjomba, angalia mimi ninavyokonda eti. Wewe uliniacha hivi? Lakini huyu binti ameniletea matatizo. Mimi napitia nakutana mambo kibao kwa sababu yake. Mimi nilikuwa naomba tu kwa sababu umekuja mjomba, tumfukuze tu aende kwao.
Koma we. Usimseme vibaya binti wa watu. Huyo ndo kanipokea mimi, alikuwa ananipikia hapa siku zote na wewe ulikuwa hupo hapa. Halafu utamsemaje vibaya binti wa watu?
Ndio kweli tumfukuze tu aende kwao. Mjomba, mimi nakwambia kweli, haki ya Mungu tena huyu hapa binti mbaya sana, mimi nakwambia.
Nenda zako hapa. Toka. Jinga kweli kweli we. Unakuja kumsema vibaya mtu alionipokea? Bila yeye ungenikuta nakula nini mimi? Ni mshenzi tu we.
Samani, huko ulipotoka hujakutana na Loni?
Leo nimekutana naye. Nimekutana naye kule njia ya bondeni kule. Wakati nilikuwa nakuja huku. Bora tulivyokutana. Maana nilikuwa nakuja huko kwenu.
Nakusikiliza.
Nilikuja kukupa shukrani zangu. Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Kuhusu hilo sijali. Maana mimi kusaidia watu ni jambo la kawaida. Na mtu yeyote nikimuona na matatizo ni lazima nimsaidie, siwezi kupita bila kumsaidia. Hivyo usijali.
Kweli wewe ni binti wa kiasili, maana upo tofauti na binti wengine. Una moyo mzuri sana. Endelea hivyo kuwasaidia watu. Mungu atakulipa. Tunaweza kuongozana.
Haina shida, twende.
Wewe, mbona umesimama wengine ndani?
Una uhakika hapa naishi dadangu kweli?
Ndio. Hapa ndipo anapoishi dada yako.
Mbona nikiangalia hii nyumba sisikii tena harufu yake?
Sikia mdogo wangu. Dadako nimemtuma kaenda dukani. Kaenda kununua vitu ili tuje tupike. Wewe ingia ndani, dadako anarudi sio muda.
Katika kitu sikipendi ni uongo. Hakikisha usio unadanganya.
Amna mdogo wangu. Mimi hata sikudanganyi.
Dadako tunaishi naye yote hapa. Yaani hamna kijiji chenye watu wenye roho nzuri kama hichi. Na ndio maana dada yako alirudi nyumbani kwenu afu akarudi kwenye kijiji chetu. Yaani jinsi gani tulimpokea kwa upendo. Kwa mdogo wangu, wewe kuwa na amani. Hapa kama nyumbani kwenu. Umesikia mdogo wangu? Na dada yako sio muda anarudi, njoo. Yeah, eh? Binti wa kiasili. Ulinisumbua sana wewe mtu. Sasa umeingia kwenye mikono yangu mwenyewe. Yaani mdogo wako wewe ndio utanipa mimi manufaa.
Kuna hadithi ya msichana mmoja, binti aliyezaliwa.
Shadia, lile zoezi letu naona lishafika ukingoni. Naona Kibena ni fatifati tena. Hivyo basi, naomba urudi nyumbani.
Hapana Chakoma, mimi nishakupenda kweli, wala sio maigizo tena.
Hapana Shadia, unaniambia unanipenda. Sasa ni mchezo gani ambao unaoleta? Mimi nilikuwa najua ni mchezo tu. Sasa imekaaje hii? Wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu. Ingia ndani uchukue nguo zako uende bwana. Mimi sikuhitaji. Sikiliza nikwambie, naondoka, nikirudi nisikukute. Sawa?
Shoga yangu, mbona umetulia tu hapa? Sikuona dalili yoyote ya kwenda msibani. Kwani ufahamu kwamba hapa jirani yetu kuna msiba yule kijana?
Nafahamu kwamba yule kijana amefariki, lakini nimeenda pale sijakuta mtu wowote. Ikanibidi nirudi nyumbani kwangu. Nimekaa, baada ya muda fulani nikaona ndugu zake wamekuja wakaubeba ule mwili wakauingiza ndani, lakini hawajakaa sana wakafunga ule mlango wakaondoka. Na walivyoondoka hawajatangaza kitu chochote kwamba kuna msiba. Na mpaka sasa hivi sielewi chochote kinachoendelea. Ndio maana unaniona niko hapa nimetulia.
Kijiji chetu? Kijiji chetu kitengo. Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko msibani. Ila kwa hayo ulionieleza, aku siendi. Narudi zangu nyumbani kupumzika. Isije kunikuta kama yalionikuta. Hivi unakumbuka ule ugonjwa wangu wa uchizi nilikuwa naugua? Sio mipango ya Mungu ile, ni binadamu. Binadamu wabaya sana. Na nimshukuru binti wa kiasili. Angekosa yeye, mpaka sasa ningekuwa chizi. Kwa hiyo nisijifanye kimbembele cha kwenda hapo msibani, nikazua ya kuyazua. Acha mimi nirudi zangu nyumbani, nikapumzike.
Cha kufanya hapa tusubirie mpaka baadaye tuone itakuwa vipi.
Aya, poa. Baadaye basi.
Sawa, hamna shida.
Loni, muda wote ulikuwa wapi? Yaani mimi nakutafuta huku na kule muda wote, kumbe unazurura tu. Haya, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Hapana, mimi nilikuwa sizururi, ila nilikuwa na mpango wa kurudi haraka sana nyumbani. Huwezi kuamini, Mbuti amefariki ghafla tu, wakati jana alikuwa mzima, na kinachoshtusha amefariki akiwa anatengeneza baskeli. Yaani mpaka sasa hivi sielewi yani.
Hapana, huyo mtu hajafa, ni hila tu za wachawi. Na kijiji chenu si unakijua kina matatizo hichi. Huyo mtu hata hajafa.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mbuti atakuwa hajafa?
Ndiyo, nafsi yangu inanituma hivyo kwamba huyo mtu hajafa.
Hata mimi naliamini hilo, kwa sababu jana alikuwa mzima kabisa, hakuwa na hitilafu yoyote ile ya kuonyesha kwamba anaumwa. Sasa unaweza kumsaidia?
Mimi naweza kumsaidia, lakini mpaka nimjue mtu aliyemfanyia kitendo hicho. Nikishamfahamu hapo naweza kumsaidia. Zinatakiwa zisifike siku 40. Zikifika tu siwezi.
Kwa kweli naomba umsaidie, kwa sababu ukiangalia yule bado ni kijana mdogo Nakupa muda basi wa kuchunguza ili ujue nini tatizo na uweze kumsaidia. Maana alikuwa ni rafiki yangu sana yule, japo aliwahi kukataa kunisaidia, lakini alikuwa ni rafiki yangu.
Kwa kauli yako mimi namsaidia, wala usihofu.
Basi sawa, turudi nyumbani kwanza.
Yeah.
Dada, ulikuwa wapi?
Nimetoka msibani. Kwani ufahamu kama Mbuti amefariki?
Ulienda msibani? Hivi dada, una akili kweli wewe? Unajifanya umesahau, si ndio? Haya, kilele kilichokufanya utoka hapo uende msibani nini? Sina kuuliza. Hivi unakumbuka uliambiwa nini na binti wa kiasili? Dada, kumbuka uliambiwa kwamba usijihusishe na mambo ya watu. Sasa kilichokufanya utoka hapo uende msibani nini? Huo msiba unakuhusu?
Binti wa kiasili amekataza tusifuatilie mambo yasiyotuhusu. Ila hajakataza kwenda misiba ya watu. Sisi ni binadamu. Je, limetukuta la kutukuta hapa, atatukimbilia nani kama sio hao watu ambao tunatoka kwenye misiba yao? Hivi unachokiongea unakisikia kweli au unaropoka tu?
Sasa dada, naomba unisikilize. Kumbuka watu hao unaowafuata na wasababisha hadi wewe ukawa kichaa. Sasa jitie jeuri, itakalokukuta mimi sihusiki tena.
Lakini ghafla upepo ukabadilika, giza likaingia, nuru ikapotea.
Huu chizi eh? Yaani anikataza mimi nisiende kwenye misiba yake. Je, akifa au mimi nikifa atatukimbilia nani hapa? Kama mgonjwa huyu.
Tazama tu, macho yamejaa machozi. Dada kapoteza akili yake yote, anazungumza.
Babu, unachokiamini mimi, watu wazima hawaongopi. Niambie ukweli, dadangu anaishi hapa?
Mjukuu wangu, dadako si ndio alokuleta hapa? Unaanzaje tena kuniuliza kuhusu dadako? Mimi nikajua aliyokuleta hapa ndio dadako.
Hapana, aliyonileta si dada yangu. Dada yangu yupo kama nilivyo mimi.
Sasa huyo unamzungumzia hapa mimi simfahamu. Mimi nikajua aliyokuleta hapa ndio dadako.
Sasa huu ni ukweli, yule alinidanganya. Alafu mbona kuna harufu mbaya nasikia kutoka kwako?
We mtoto, kuwa na adabu. Unaniambia mimi nina harufu? Harufu gani hiyo?
Nasikia harufu ya uchawi.
Wewe ni nani?
Asili. Alikulia chini ya miti mikubwa,